Ninyi ambao mmeamua kumtumikia huyu Mungu, huyu Yesu, na kuamua kuyatoa maisha yenu kwa ajili yake, shikilieni hivyo hivyo, shikilieni hivyo hivyo. Yesu ni mzuri, hatawaacha kamwe. Anasema sitawatupa nje kamwe wale wote wanaonijia. Hata katika mateso ya namna nyingi, katika hali ya kukatishwa tamaa katika namna nyingi, bado Yesu yuko pamoja na wewe. Anasema ya kwamba sitawaacha, nitakuwa pamoja na ninyi hata ukamilifu wa dahari. Anasema sitawapungukiwa kabisa, katika ile Waebrania 13 mstari wa 5b, sitawapungukia wala sitawaacha. Japokuwa unapita katika hali fulani ambayo itakufanya kupungukiwa, lakini bado yeye anasema sitakupungukia wala sitakuacha kabisa. Niko pamoja na wewe hata katika haya mateso ambayo hakuna mtu anakushika mkono. Yupo pamoja na wewe hata katika maumivu ambayo unapitia. Yupo pamoja na wewe hata katika upweke ulio nao. Kama mwanadamu, ziko nyakati ambazo unapita hizo. Kumbuka Yesu Kristo ni Bwana, alishinda, alichukua maumivu yetu, alichukua adhabu zetu, alichukua huzuni zetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Usikubali tena, yuko karibu kuliko mtu mwingine yote, yuko karibu kuliko hata ukiwa ambao ulio nao. Unatamani mtu mwingine akufariji, lakini kumbuka yuko Yesu, yuko Yesu, yuko Yesu, yuko Yesu, yuko Roho Mtakatifu ndani yake, yuko Mungu Baba, yuko Mungu Mwana. Amen, amen. Tembea katika ushindi. Basi naomba tusimame, naomba tusimame, naomba tusimame, naomba tusimame, naomba tusimame, naomba tusimame, naomba tusimame. Tafakari jinsi ambavyo Yesu, kazi ya ukombozi ilimchukua Yesu ikamgharimu maisha, akakaa katika moyo wa nchi kwa siku 3, kuanzia siku ya Ijumaa mpaka siku ya Jumapili. Katika Kiyahudi walikuwa hawana maana ya kwamba ilikuwa ni masaa 72. Ile siku tu moja ilikuwa inahesabika kama siku nzima. Kwa ile Ijumaa, Jumamosi na ile Jumapili ya saa 6 na kwenda kule siku ya Jumapili, kwa Kiyahudi ilikuwa inahesabika ni siku 3. Ni kwa ajili ya kukutafuta wewe, kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Hebu fikiria Yesu kama asingekuja, kama asingejitoa kwa hiari, hata wale waliokuwa wamekufa kabla walikuwa bado wapo wanasubiri. Hakuna kilichokuwa kimewakamilisha ili watoke pale kwenda katika uzima wa milele pamoja na Kristo, tukiwa tunasubiri hukumu ya mwisho. Ni damu yake tu pekee ndiyo sisi ambayo imetupatanisha ikatufanya kuwa wamoja, sawa sawa na ile Waefeso sura ya 2 mstari wa 14 na wa 15. Fikiria, hebu tafakari sasa huyu Yesu, upendo wake. Ondoa ile ya upendo wa ulimwengu, ujiweke wewe. Hebu jiangalie katika maisha yako, namna alivyokutafuta. Angalia katika safari yako ya namna ya maisha yako ya nyuma, kama si Yesu ungekuwa wapi? Mangapi ambayo ulipitia, kama si huruma ya Mungu kutafuta, ungekuwa wapi leo? Ungekuwa wapi leo? Ni upendo wake tu juu ya maisha yetu ndio umetushika hata sasa. Si kwamba sisi ni wa thamani sana kuliko wengine, ni huruma yake. Wapo wengi wamekufa katika hali ya yale ambayo sisi tunayatenda yakawapeleka kuzimu. Wako wengi ambao wamepoteza nafasi kabisa katika yale tuliyoyatenda, hawakupata nafasi tena. Je, hebu tafakari, tafakari huyu Yesu, tafakari mateso yake, tafakari maisha yako. Je, unamwambia nini huyu Yesu? Unamwambia huyu nini Yesu? Unamwambia nini huyu Yesu? Zungumza naye kwa sababu yuko hapo, yuko hapo, anatamani kuwa pamoja na wewe. Kabla lango la mbinguni halijafungwa na mlango wa rehema wa msalaba wa kumwendea hujafungwa, anatamani wewe uweze kuishi maisha matakatifu. Atakapokuja ukute nguvu ya msalaba ambayo yeye alikuja akateswa pale msalabani, Kukuona huko alikokwenda kukuandalia makazi. Usimwache, usimwache. Vumilia, vumilia mateso, vumilia kudharauliwa, vumilia kutukanwa, vumilia kudhihakiwa, kwa sababu hata Yesu alivumilia, alivumilia. Mpende huyu Yesu katika maisha yako yote, jitoe wala usichoke, usiwe ukakata tamaa katika safari ya mbinguni. Wakati umekaribia sana, hauko mbali. Siku moja tutanyakua tena, tutakuwa pamoja naye. Kila chozi litafutwa, kila mateso yatafutwa, kila dhihaka zitafutwa, hata katika safari yetu tunayopita. Mwambie Yesu kitu, mwambie Yesu kitu, mwambie Yesu kitu. Yuko hapa. Mwambie Yesu kitu, mwambie Yesu kitu, mwambie tu, ongea naye, anakusikia, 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 anakusikia. Hata pale uliposhindwa anajua, hata pale ambapo umekwama anajua, hata yote unaopitia yeye anajua. Yeye ni rafiki mzuri, anaelewa, anakujua kuliko unavyojifahamu, anajua hata kabla hujazaliwa, anajua njia zako zote. Yeye anajua mwisho wa tangia mwanzo, hata kabla hujaumbwa. Alimwambia yule Nathanaeli ya kwamba angalie mtu Israeli kweli kweli. Alimjua hata kabla, anayajua mambo yetu yote. Hakuna aliyeweza kujificha, yote anatujua sisi. Hata pale katika udhaifu tunapoondoka anajua, na ndio maana alikuja akaishi sawasawa na sisi bila kutenda dhambi alipokuwa duniani, lakini bado akavumilia mateso, akateswa, akasulubiwa kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Je, utarudi nyuma tena? Je, utakubali dhambi ikukamate? Utakubali uongo, dhambi ya uongo ikupeleke kuzimu, ikutenganishe na upendo wa Kristo? Utakubali dhambi ya uasherati ikutenganishe na upendo wa Kristo? Utakubali dhambi ya uzinzi ikutenganishe na upendo wa Kristo, ikusababishe usihesabu hii kafara aliyoitoa pale msalabani kuwa si kitu? Utakubali ghadhabu, hasira? Utakubali matukano tu umwache Kristo? Utakubali mateso ya kila namna, njaa, dhiki, upanga? Utakubali umwili? Siku moja utabaki duniani hapa hapa, lakini roho yako itaambatana na uvumilivu wako. Roho yako itaambatana na vile unavyotembea na Yesu. Hivyo unavyotembea naye, roho yako ndiyo itaambatana naye. Na baada ya hapo tutakaa pamoja na Kristo milele na milele yote, pamoja na watakatifu walioshinda, pamoja na Ibrahimu, pamoja na Daudi, pamoja na Danieli, pamoja na Yakobo, pamoja na watakatifu wa Mungu walioshinda na wengine watakaoshinda, na mimi tuko hapa tutaposhinda hiyo siku moja tutakaa milele. Hakutakuwa na njaa, hakutakuwa na mateso kamwe. Mateso ya duniani yatapita na ukurasa utafungwa. Tutaingia tena kuishi pamoja naye milele na milele, milele na milele. Angalia sasa, kukesha kwako kutakuwa sio bure, kwa sababu utafutwa, utapewa furaha ya milele. Usimwache Yesu, usimwache Yesu. Fika hatua ambako sasa imani itaongezeka, hata mauti, hata mtu aje na bastola. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ati mtu na mauti, mauti ya kukutishia isikutenge na upendo wa Kristo. Hata mauti ifikie kiwango ambacho kweli upendo wako uzidi mauti, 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 mauti. Danieli hakuogopa mauti. Meshaki Abednego hawakuogopa mauti, hawakuogopa mauti. Je, sisi tufike kiwango cha kumpenda Yesu? Kadri upendo unavyoongezeka wa kumpenda, kadri upendo unavyoongezeka, ndivyo ambavyo upendo wake na neema zake zinamimininwa kwetu. Tusimwache Yesu, tusimwache Yesu, tusimwache Yesu. Tafakari sasa jinsi ushirika wako na Yesu ukoje. Tafakari jinsi ya maisha yako. Yamkini umekuwa ukienda na kurudi nyuma. Yamkini wakati mwingine unakata tamaa hata kuweza kuona kama Yesu mbona hana nguvu, mbona hata maisha yanayoishi pamoja na kujitahidi. Yamkini kuna wakati imefika hata kiwango cha kuacha, cha kaona kumwamini kukapungua. Yamkini kuna hizo nyakati, kwa sababu yeye anaona Unapopunguza upendo anaona yamkini kuna hizo nyakati ambazo umepitia au umefika au yamkini umefika kiwango ambacho unamuona tena Yesu, upendo wako umepungua tena, upendo wako si kama ule. Anakuita leo hii, anakuambia kumbuka wapi ulipoanguka, kumbuka upendo wako wa mwanzo, ukatende matendo ya kwanza, kumbuka upendo wako. Yesu anakuita, Yesu anakuita tena ili uendelee pia upendo wako uongezeke zaidi. Kadri tunavyoendelea mbele, uzidi kumpenda zaidi, uzidi kumpenda zaidi, uzidi kumpenda zaidi, uzidi kumpenda zaidi. Hakuna kitu ambacho kitakutenga na upendo wa Kristo. Yeye pale msalabani alikupenda wewe kuliko chochote. Ulipokuwa si kitu, yeye alikupenda. Alikupenda ulipokuwa mwenye dhambi, alikubali kufa kwa ajili yako, akachua, akavaa hali ya utumwa, akaacha ile miliki na utukufu na hali kuwa sawa na Mungu si kitu, akavaa hali ya utumwa. Je, utamwacha huyu Yesu? Utamwacha huyu Yesu? Utamwacha huyu Yesu katika mateso? Je, mateso? Je, mateso? Mwambie Yesu, hata kama watu wote, hata kama nitabaki pungukiwa, hata kama nitabaki sina kitu, hata baki nitakaa na njaa katikati ya mateso, hata nitapita katika magonjwa ya kila namna, bado sitakuacha. Ayubu hakumwacha Yesu hata alipopungukiwa kabisa, na hata alipokuwa mgonjwa katika kila aina ya ugonjwa, bado hakumwacha Yesu. Wewe je? Wewe je? Wewe je? Upendo huo upo? Upendo wa Yesu, upendo wa Yesu. Mwambie Yesu, naomba upendo huo. Ya kweli kabisa kabisa, sina huo upendo. Mwambie Yesu, naomba upendo huo, naomba huo upendo, natamani kukupenda, ili na mimi siku moja nitaposimama na Paulo ambaye alikupenda kweli kweli, nasimama na Bartolomeo ambaye alichunwa ngozi kwa ajili ya kuipigania imani ya kukukana. Ngozi ilichunwa hii, alafu akatumbukizwa kwenye pipa la maji baada ya kukukana watakatifu wa Mungu. Petro alisulubiwa kama Yesu akasema, msinisulubishe kama Bwana wangu, naomba kichwa kishushwe chini. Akasulubiwa, akauliwa. Paulo naye aliuliwa. Anasema katika Timotheo wa pili 4:7 mstari wa 8, anasema mimi karibu naondoka, nitamiminwa, karibu naenda kumiminwa. Akasema karibu na kwenda kupokea mateso. Wote walikuwa tayari kujitoa, hawakuhesabu, walihesabu mambo ya duniani haya kama si kitu kuliko utukufu wa kufanana pamoja na Kristo. Je, sisi kwa nini tunauona mambo ya dunia haya kuwa ni zaidi ya utukufu wa Mungu? Mungu atupe neema ya kuwaona mambo ya mbinguni na kuona utukufu wake unaokuja kuwa ni kitu, na vitu vyote vya duniani si kitu kama kwenda kuikaa pamoja na Kristo. Siku moja tutakaa wala si mbali, siku moja tutakaa wala si mbali. Kazeni moyo, msirudi nyuma, msirudi nyuma, usipungukiwe hata kumpenda Yesu. Ukiona ndani yako kuna dalili ya kuanza kupungua kumpenda Yesu, lia kwa nguvu zote, kwa sababu unaanza kukanyaga mlango wa jehanamu ukiwa duniani. Ukiona kuna namna ndani yako unasikia kukaukiwa na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, nenda magotini, kwa sababu tayari wewe umeanza kukanyaga mlango wa jehanamu. Ukifa katika hali hiyo, hautaingia mbinguni, hautaingia mbinguni, hautaiona mbingu. Ni kweli umekesha, ni kweli ulikuwa unaimba kwaya, ni kweli ulikuwa kwenye mifungo, ni kweli ulikuwa katika kila namna, lakini umeacha upendo wa Kristo wa mwanzo. Kama si Yesu ningekuwa wapi mimi? Kama si Yesu ningekuwa wapi mimi? Nimejawa na rehema na neema tele. Nimejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema. Ukiwa unaimba wimbo picha kabisa, Taratibu, naomba tafakari maisha yako sasa na Yesu. Nataka kuunganisha wewe na Yesu, upendo wako uwe mkubwa. Ndipo ambako hata msalaba huu utakuwa na maana. Anza kutafakari na kumwambia, mwambie Yesu maneno. Anza kuingia agano naye sasa. Ingia agano naye, ingia agano naye, ingia agano naye. Ongea katika roho. Yuko hapo. Roho Mtakatifu yuko ndani kukusikia. Ongea, ongea naye, ongea naye agano. Mwambie Yesu namna ambavyo kuanzia sasa utaanza kumpenda sana kuliko jana. Utaanza kumpenda kuliko leo. Mwambie nitafanya, mwambie nitaomba, mwambie nitafanya, nitasoma neno lake, mwambie nitafanya mambo yote ambayo utataka nifanye, mwambie nitakutii, mwambie nitafanya mambo yote wala sitakuhuzunisha. Tafakari upendo wa Yesu. Mimi Yesu kanitoa mbali sana. Yesu amenitoa mbali mimi. Nilikuwa nimetenda dhambi kwa kila namna. Nilikuwa mbali sana na yeye. Yesu akanihurumia, akanitafuta. Yesu kanitoa mbali mimi. Yesu, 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 nisaidie, nisaidie, nikupende wewe bila sababu, nikupende wewe katika mazingira yote, hata mauti itapokuja bado nikupende wewe. Upendo wangu wewe una nguvu kuliko mauti. Upendo wangu kwako una nguvu kuliko chochote kile. Katika mazingira yote ya ugonjwa, hata ugonjwa uje katika namna yote usinitoe. Umasikini uje katika sura yote ile usinitoe. Dhihaka na maumivu ya kila namna yasinitoe katika upendo wako, yasinitoe, yasinitoe. Yesu, naomba kama ulivyosema katika Mathayo 28 mstari wa 11, naomba watoto wako wanakusogelea ndani ya mioyo yao. Tazama wanayoyaongea, naomba yasikilize, naomba yafanye, naomba wape nafasi tena, naomba wahamishe huko walipokuwa, waingize katika ufalme wa pendo lako. Yesu, ninakuomba, nakuomba Yesu, watoto hao asipungukiwe hata mmoja. Nakuomba Yesu, nakuomba Yesu, naomba Yesu, anza kuwapa amani na upendo ndani yao. Naomba upendo usiopimika, naomba upendo, naomba upendo, naomba upendo usiopimika ndani yao. Naomba Bwana, naomba Bwana, naomba Bwana amani yako, naomba amani yako, naomba amani yako, naomba amani yako, naomba amani yako. Tazama anapojitoa kwa ajili ya kutumikia wewe, kwa ajili ya kondoo zako, kwa ajili ya roho za wote ambao Mungu wapo, kwa ajili za watoto wako. Mungu mwaminifu, wakumbuke katika ufalme wako, wakumbuke Bwana, asiwepo hata wakurudisha nyuma shetani, asiwepo hata kurudi nyuma hata mmoja, asiwepo hata ambao dhambi itamshinda, asiwepo hata kurudi nyuma. Ninakuomba, ninakuomba Bwana Yesu, ninakuomba hawa watu, hawa watu, hawa watu, hawa watu, naomba tena Bwana, jidhihirishe kwao, jifunue kwao, wape neema ya kuchukua zaidi, jifunue wewe mwenyewe Bwana, uwafundishe wanafunzi wako mwenyewe, naomba wafundishe pia na watoto wako hawa, naomba wakujue, ujifunue kwao wote hawa Baba Mungu mtakatifu, ni watumishi wako, watakwenda Bwana hebu kwa mikono yao ishara na ajabu za kwenda kutendeka, Kwa mikono yao ishara na ajabu zitakuja kutendeka. Hawa ni jeshi lako Bwana Mungu wa majeshi, ni jeshi lako kwa ajili ya kuwaleta roho za watu katikati ya hao Bwana Mungu. Wengine watakuja kuwa na makanisa makubwa katikati ya watu Bwana Mungu mwaminifu. Wengine watakuja kuwa na watumishi wa kila namna ambao umeweka ndani yao. Wataleta roho Bwana na kuwarudisha watu kwako na kuwaleta kwako wakurudie Bwana. Watakuwa sababu ya watu wengi mno Bwana kuja kwako. Bwana watazame, wakawape nafasi ya upendeleo katika ufalme, katika nafasi ile ambayo Mungu umewajalia watumishi wako. Hao watu pia Mungu naomba ukawape nafasi ya upendeleo. Naomba Roho Mtakatifu ukae pamoja nao wasiwapungukie. Zawadi ya wewe kuwa ndani yao na kuomba usiwapungukie wala usiwaache, wala usiwapungukie wala usiwaache. Ukawe pamoja nao kuanzia sasa, hatua zao, hata wanapochoka kawainue, wasichoke e Mungu wakaanguka jumla, bali Mungu awe pamoja na wewe hata katika kila hatua. Hata nilipokosa kabisa na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, bado Yesu alikuja hivyo hivyo akanikumbatia. Hata ambapo nilikuwa nimekataliwa na kila jamii, nilikuwa ni mtu nisiyofaa. Shetani alijua kwamba ameniweza, lakini bado Yesu alisema, mwanangu, njoo, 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 uwe ni chombo changu. Ndivyo alivyokuita hata wewe, ndivyo alivyokuita hata wewe. Shetani alijua amekuweza, lakini bado Yesu alikwambia njoo. Kama alivyomuita Paulo alivyokuwa, akamwambia mwache tu, ni chombo changu kiteule, chombo changu kiteule. Ndipo ambapo anakuonea wewe, anapokuona. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nakushukuru Mungu mtakatifu, Mungu wa rehema. Hakika wewe ni mfalme wa wafalme, ulikufa msalabani na sababu ukawa sababu ya wokovu wetu. Kifo chako Bwana si hakijaenda bure, imekuwa ni sababu ya Mungu ya mimi kuingia uzimani na kuwa pamoja na wewe. Imekuwa sababu ya Roho Mtakatifu kukaa pamoja nasi. Mungu mwenyewe aliziumba mbingu na nchi yote kuwa ndani yetu. Upendo wa ajabu, upendo wa namna gani kumtafuta mwanadamu, mwanadamu aliokuwa amepotea kabisa na kukuasi na kutaka kufanana na wewe na kuchukua nafasi yako, lakini bado ulimwonea huruma na kumhurumia, bado ukanionea huruma, bado ukanionea huruma, hata pale ambako ulikuwa umenikomboa kabisa. Maana kuna nyakati nilirudi nyuma kabisa na kukuacha wewe, lakini bado hata nilipokuja Bwana ulinikamata na kunikumbatia, ukanipa nafasi nyingine tena, ukanivalisha na taji, ukanivalisha na nguo nzuri, ukaniweka katika vazi la utukufu wako. Naomba nikurudishie Mungu wewe mtakatifu. Oh, kumbuka upendo wako Bwana. Wako wengine Mungu wameacha imani kabisa moja kwa moja. Wako wengine wamekufa katika kila ya dhambi. Wengine ajali iliwakuta wamekufa moja kwa moja. Wengine ugonjwa uliwakuta wakaondoka na huo ugonjwa wakiwa katika hali ya dhambi. Mimi ni nani ambaye umezidi kunipa neema? Upendo wako ambao umenivuta na kuwa pamoja nami na kuwa miongoni mwa watoto wako, mimi ni nani? Oh, yes, yes, yes. Natafakari upendo wako, naomba isipite hata siku nikaisahau nafasi, nikadharau upendo huu ambao wengi ambao walishahukumiwa kwa uzima wanatamani wangerudi, wanatamani wangerudi, wanatamani wangerudi tena. Mtakatifu, iimbe sasa wimbo huu pamoja tukiwa tunahitimisha.
Upendo wa Yesu. Tafakari tu, tafakari huyu Yesu, tafakari Yesu. Ukichukua uamuzi wa kumpenda, chukua maamuzi ya sasa kuishi kwa maamuzi ya kukataa dhambi, chukua maamuzi ya kujitoa mwili wako kuwa dhabihu mtakatifu. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Mpige Bwana Yesu makofi. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa usiku huu. Naomba rehema hata pale ambapo niliambia nitoe somo hili, sijatoa sasa na ulivyotaka. Mungu, nia yangu ni kuyafanya mapenzi yako katika hali ya ubinadamu, katika namna yote ile ambayo Mungu sikuweza kutoa sawasawa na ambavyo wewe unataka nifanye. Ninaomba msamaha Baba, naomba msamaha hata katika roho zilizoko mahali hapa ambazo za Mungu kwa namna moja au nyingine, pengine kuna mmoja wetu mahali hapa ambao Mungu hakukaa sawa sana ambavyo wewe ulitaka hao. Naomba rehema pia Bwana. Mungu, ninawakabidhi wote mkononi mwako. Sifa na utukufu ni za kwako wewe uliye mfalme wa wafalme. Pokea sifa. Asante kwa uaminifu wako. Amen. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.